Kumbuka nilipewaga kazi moja ya kuhakiki kwamba asubuhi wakitoka zao gym pale wanapata supu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilisimamia ile zoezi vizuri mno kipindi kile tuko na kina Singano, kina Mkude wamechipukia, kina Kapombe hawa.
Mm. Mm.
Kwa kweli inauma sana, inauma, inauma, inauma. Msiba mkubwa. Alafu uzuri wa Yasin Gembe bwana, ilikuwa hata kama wewe mwenyewe labda umeumia hivi,
Mm.
ukimpigia simu, dokta vipi?
Mm.
Nakwambia fresh, ukimwambia tu tatizo dogo tu faster tu anajua jinsi ya kusaidia.
Mm.
Ndio maana nipo, nimetoka zangu church nimekuja hapa.
Mm. Wanasimba wanaumia kweli kweli kumpoteza mtu wao shujaa. Wewe unamzungumziaje ama unamkumbuka kwa kipi haswa?
Gembe mashine nakwambia.
Mm.
Daktari mmoja mzuri sana. Hata kuna wakati mamangu alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na ganzi, nisha kumuulizaga yeye dawa vidonge vya kutumia, nisha kunielekezaga.
Mm.
Na vidonge fulani vilielekezaga nikanunua kwa ajili ya kumsaidia mama yangu, na mpaka sasa bado vimemsaidia sana.
Mm.
Kwa Gembe kwanza ni msikivu, mweledi, mwelewa.
Mm.
Hana baya kwangu mimi, moyo mweupe.
Mm.
Moyo mweupe kama tishu.
Wanasimba kwa hivi sasa hawapo hapo, unawaambia nini wanasimba ambao wanatazama sasa hivi video hii ili waweze kufika hapa na waweze kwenda kumpumzisha Jembe katika nyumba yake ya milele?
Hapa ukishakuja na njia hii ya kuja kuelekea Mbweni, panda basi za kwenda Bunju, si wapi Mbweni, wewe unashuka Boko Magengeni hapo, ukimwambia bodaboda yote au unakuja mwenyewe kwa miguu, unafika kwenye msiba kwake ni karibu.
Mm. Mm.
Ukimwambia mtu yote daktari wa Simba Sports Yasin Gembe wapi, unaeleweshwa.
Mm.
Kuna mazingira ya yeye kuja kujenga huku, mradi awe karibu sana na kambi yetu ya Simba Sports na uwanja wetu wa Bunju. Ndio hicho kilicho msukuma sana Yasin Gembe. Kwa mfano kama kambini kukiwa na matatizo au uwanjani kuna tatizo, faster tu ana kule alikuwa ni mpiga kazi Gembe.
Mm. Mm.
Na isitoshe kwa sisi ambao tuko karibu na Gembe, ukiongelea mimi chanzo cha kumjua Gembe vizuri, alikuwa akifuata vifaa vyake pale vyote Grand Care.
Mm. Mm.
Pale Grand Care alikuwa yani akosi pale ndo kuna vifaa vyote ambavyo alikuwa anachukua muda mwingi, siku nyingi tangu 2012 13 Gembe mimi nilikuwa nimeanza kujuana naye baada ya kutoka Mtibwa ndo akaja Simba Sports yeye. Ndio kama hivyo yani, imeuma msiba mkubwa mno, msiba mkubwa mno.
Mm.
Kwa sisi watu wa mpira tunamjua umuhimu wa Gembe.
Mm.
Gembe bwana, bonge la daktari. Msiba mkubwa umeuma. Mimi kwanza nilipopata taarifa zake tu kwamba amepata kabisa ya kuhakiki wale wachezaji wanakula vile vyakula. Yasin Gembe alikuwa ananisisitiza mimi, hakikisha hawa wachezaji usiwape maji ya kunywa ya baridi, hakikisha wanapata maji ya moto.
Mm.
Na kweli alikuwa ananisisitiza sana mpaka nikanamuuliza hii kwa ajili ya nini? Akamwambia wametoka kwenye mazoezi mazito magumu, kwa hiyo unapowapa maji ya baridi unawaathiri. Yani alikuwa na upendo na ukarimu kwa wachezaji wake. Kuna baadhi ya wachezaji ambao sidhani kama kule watakuwa katika hali nzuri, nafikiri kama wakina Jonas Mkude wale ndio kawalealea yeye mwenyewe, kawalealea mwenyewe, hata kina Patrick Lemamu wale, meneja wetu wa Simba Sports wanamuelewa vizuri mno Yasin Gembe.
Mm. Mm.
Hana baya hata kidogo kwangu mimi, hana baya hata kidogo Yasin Gembe. Ndio maana umeniona nimetoka Church Parokia Takatifu Mburahati, nimetoka kule nimekuja mpaka huku kwa ajili ya kuja kushiriki huu msiba.
Mm.
Kwangu mimi ni msiba mzito sana.
Mm.
Wana Simba wengi kwa kweli tumepata pigo, lakini ndio kazi ya Mungu, haina makosa.
Mm.
Ndio hivyo, tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu alikokwenda huko, akaishi fresh, Mwenyezi Mungu ampunguzie zambi zake zote zile, ampe amani na upendo na furaha, aishi vizuri.
Mm. Ni kitu gani ambacho hautokisahau kwa Jembe?
Gembe sitokisahau wakati tunawafunga Yanga goli 5-0, tulikuwa nao kipindi kile, alirukaruka mno, alikuwa amefurahi, ndio kipindi kile ametoka toka Mtibwa ile, alifly fly make.
Mm. Mm.
Hata kuna wachezaji wengine ambao walikuwa wanakuja, kwa mfano kama kuna Musa Mudi alitoka Uganda, yule alikuwa majeruhi yule kipindi kile alikuwa anasumbuliwa na goti, alijitahidi sana kumtibia tibia akawa mpaka yuko fresh.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli ni daktari ambaye msikivu, na kubwa zaidi sitomsahau mamangu mzazi mimi wakati alikuwa anasumbuliwa na ganzi, yeye ndo aliniambia mimi, PASI MILION, tumia dawa hizi, dawa hizi mamako zimsaidie, na kweli mpaka leo kwa kweli zimemsaidia mamangu.
Mm.
Ndio hicho sitomsahau Yasin Gembe.
Mm.
Hata mamangu nilipomwambia habari za msiba hakuwa na amani, hakuwa na furaha, lakini nikamwambia mama, ndio kazi ya Mungu, haina makosa, tumuombe dua tu akapumzike kwa amani. Ndio hapa tupo tunasubiria muda ukifika tumsindikize ndugu yetu Gembe.
Mm. Mm.
Basi sina mengi kivile kaka, niko kwenye majonzi na familia nzima Grand Care wote.
Mm. Mm.
Nafikiri baada ya kupata taarifa za msiba walifunga ofisi zao zote, kwa sababu Gembe wanamkumbuka vizuri, wanamuelewa vizuri.
Mm.
Kwa kweli ni majonzi, ni majonzi, ni majonzi. Ndio hivyo tu kakaangu. Hata Swebe mwenyewe Grant yuko njiani anakuja kwa ajili ya msiba kama huu kakaangu. Ndio hicho tu yani kaka.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja kakaangu. Sina mengi kaka.
PASI MILION.